Uislamu unachukiwa duniani, hilo lazima tukubali, na hujaanza leo, ni miaka yote. Ndio maana nazungumza hili, ukitaka kulizungumza, ukilizungumza kiudini, mimi sitaki kuongea hivi. Lakini kama IPM unataka kuzungumza ukweli kwenye jamii, wanaofuatilia wanataka kuupata ukweli kutoka kwenye kinywa changu, sitaki kuiweka dini yangu mbele. Udini upo, Uislamu unatukanwa miaka yote, Uislamu unadharau. Hata mimi mwenyewe Tanzania tu hapa wachungaji wenzangu hawanielewi, wananipiga mawe kila siku, wananisengenya kwenye magrupu yao, huyu hatumuelewi, huyu hatumuelewi. Kwa nini? Walitegemea mimi niwatukane Waislamu, walitegemea mimi niwe adui wa Waislamu. Hasa mimi nikisoma Biblia yangu hainifundishi mimi niwachukie Waislamu. Waebrania 12:14 nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Elewa neno watu wote, labda kama Waislamu sio watu sawa. Mpende kama jirani yako. Sasa jirani yako hajasema awe Mkristo, jirani yako hajasema awe mlokole. Jirani maana yake ni mtu yoyote ambaye ni mwanadamu, ni jirani yako.